Ya Mapinduzi wa Zanzibar kupitia Shirika la Nyumba Zanzibar limetangaza bei ya gharama za ununuzi wa nyumba zake zinazoendelea kujengwa Mombasa, wilaya Magharibi B Unguja, ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 9.8 za Tanzania. Akitangaza bei hizo visiwani Zanzibar, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba Zanzibar Mwanaisha Ali Saidi amesema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amedhamiria kuwapunguzia gharama wananchi kwa kuwataka kuuziwa nyumba hizo bila VAT ili kuwapa unafuu wa bei.
Kuanzia nyumba za vyumba viwili tutauza kiasi cha shilingi milioni 136,741,201 na senti 63. Kama zingekuwa na VAT, nyumba hizi za vyumba viwili tungeuza milioni 157. Hii ya vyumba vitatu kwa yenye square mita 99.8 tutauza milioni 153,506,000. Tunaweza kuround hii figure tukasema kama milioni 154 kwa nyumba ya vyumba vitatu.
Aidha, amesema nyumba hizo zitaanza kuuzwa hata kabla ujenzi kukamilika na zitalipwa kwa njia tatu tofauti kama hapa anavyofafanua.
Tutakuwa na njia ya cash, mtu mwenye pesa zake ambaye anaweza akalipa zote hizi milioni 154 au milioni 137 tunakubali, na hii tunaipenda zaidi. Njia ya pili ya manunuzi hii tunasema njia ya installment. Tutakuwa na installment 4. Kwa mara ya kwanza mteja atadeposit 30% ya nyumba anayoitaka, ya ile ya bei tulioitangaza sasa. Ataanza na 30%. Baada ya miezi mitatu anatakiwa tena alipe 15% ya bei. Baadaye atalipa 20% na 25%, mwisho atamalizia na 10%. Alafu njia ya tatu na ya mwisho tunatumia kwa kitaalamu wanasema mortgage, ambayo hii ni mashirikiano na benki. Mpaka sasa tuna mabenki mawili walionyesha interest ya kuweza kufanya mortgage ya zile nyumba, benki ya PBZ na CRDB.
Bi Mwanaisha Ali Saidi anasema ujenzi huo unaendelea wa nyumba za Mombasa kwa Mchina utakamilika mwezi wa Julai 2024, utakuwa na block 4 zenye ghorofa 4 na zenye jumla ya nyumba 72.
Vyumba vitatu ziko nyumba 40, vyumba viwili ziko nyumba 32.
Mradi huo wa ujenzi wa nyumba za makazi na biashara Mombasa kwa Mchina utachukua miezi 15 ambapo umeanza mwezi wa Machi mwaka huu 2023 na umegharimu shilingi ya Tanzania bilioni 9.8 ambazo bilioni 6.8 zimetolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na bilioni 3 zimetolewa na Shirika la Nyumba Zanzibar. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.